Hivi ndivyo ambavyo ZUCHU ameweza kuondoka pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz huko katika visiwa vya Mayotte walipokuwepo tangu majuzi. Jana wameweza kumaliza show ambayo waliweza kuifanya jana usiku. Nadhani umeweza kushuhudia posti mbalimbali pamoja na video ambazo zimeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wawili hawa walivyoinogesha yote jana hiyo usiku katika tamasha kubwa la Mayotte Festival huko katika visiwa vya Mayotte. So bana, hatimaye wawili hawa wameweza kuonekana katika video mbalimbali wakiwa ndani ya boti wakiwa na kurabata na kujiandaa rasmi sasa kurejea hapa Tanzania, kwa sababu tayari kile ambacho kilichowapeleka huko kimeshamalizika siku ya jana usiku. Diamond Platnumz pamoja mke wake huyo ZUCHU tayari wameanza safari ya kurejea hapa Tanzania. Jana usiku waliweza kukinukisha kwelikweli huko Mayotte katika kisiwa kikubwa ambacho kinapatikana pembezoni mwa Madagascar pamoja na Mozambiki. Kisiwa hichi ambacho kimeweza kupata burudani ya kutosha kutoka kwa wakali hawa mastaa kubwa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kuweza kuungana kwa pamoja kwenda kutoa burudani huko jana usiku, katika video mbalimbali pamoja na posti ambazo zimeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wawili hawa walivyokinukisha huko katika kisiwa cha Mayotte kuweza kutoa burudani ya kutosha, Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Na kama unavyoona hapa walipendeza kwelikweli. ZUCHU aliweza kuwakawaka, aliweza kupendeza haswa alipoonekana katika video hii ambayo iliweza kutrendi akiwa hapo katika boti wakiwa pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz wakijiandaa rasmi kurejea hapa Tanzania, kwa sababu tayari wameshamaliza show yao ambayo waliweza kualikwa huko katika Mayotte Festival. Huwa inafanyika kila baada ya mwaka mmoja, na safari hii kisiwa hicho cha Mayotte kiliweza kualika wawili hawa wapenda nao Diamond Platnumz pamoja na mke wake huyo ZUCHU. So bana, hatimaye wamemaliza salama na kwa sasa wameanza safari ya kurejea hapa Tanzania kuungana rasmi katika maombolezo makubwa ya aliyekuwa mwigizaji wa Bongo Movie ambaye ni Grace Mapunda kuweza kufariki siku ya juzi. Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU nao pia wataelekea hapo nyumbani kwa ajili ya kwenda kutoa salamu za pole kwa ndugu, marafiki na jamaa wa karibu kuhusiana na msiba huo mzito ambao umeweza kutufika sisi wa Tanzania za kuondokewa na mpendo wetu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa wa Huba ambaye ameweza kufariki tangu siku ya juzi usiku. Na kwa sasa mwili huo unasubiriwa kuweza kuagwa katimbani kwake maeneo ya Sinza Vatikani, na siku ya kesho Jumatatu saa 10 mazishi yatafanyika huko katika makaburi ya Kinondoni. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Asante sana kuendelea kuwa nasi.